Na matukio ya kiukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Kuna tukio umelizungumzia la limetokea maeneo ya kanda yako kule, kama sio kwenye kata yako bila shaka. Labda unaweza kuzungumziaje kwa ufupi na kutoa wito wako kwa wananchi ambao wanachukulia hatua mkono?
Ni kweli, kwa kweli ninasikitika, ni jambo la kusikitisha sana. Jambo la ukatili umekithiri sana ndani ya halmashauri yetu, hususan kata hizi za tarafa ya Bashnet. Ilianziaga Dabil, japo sasa hivi imeisha Dabil, imehamia kata ya Ufana na Sekeda na kata ya Bashnet pamoja na kata ya Madunga ambayo majuzi hivi leo wako kwenye maziko kwamba mwanaume amefanya kitendo cha mauaji, amemua mke wake mchana kweupe, lakini na yeye ametokomea. Leo mazishi yanafanyika, na mimi kama mwenyekiti kwa kweli ninakemea tabia hii ya ukatili, na tunaendelea kukemea madiwani wote pamoja na viongozi wetu wa serikali kwamba lazima tukemee jambo hili la watu kujichukulia sheria mkononi, na lazima serikali itachukua hatua kali za kinidhamu, lakini na pia hatua za kisheria, lakini na hatutafanya kosa. Serikali itazidi kumtafuta huyu mhalifu ambaye amefanya kitendo cha mauaji katika kijiji cha Madunga, na tutaendelea kumsaka na nahakikisha serikali itamtia na kumweka kwenye mikono ya sheria.
Ukiwa kama jirani mwenyekiti, labda ni nini haswa kilimfanya baba huyo kusababisha mauaji ya mke wake?
Sijajua sana, bado ni mapema sana, ni mapema mno kuelezea, lakini hata mimi bado niko kwenye hatua ya mshangao kwamba kwa nini huyu mtu, kwa maana hawa walikuwa shambani wote, wazazi hawa walikuwa wanalima, mama katangulia kwenda kupika kuandaa chakula cha mchana, lakini bwana alimfuata kwa nyuma, alimkuta akamulia huko huko jikoni, jambo ambalo mpaka sasa tunaendelea kufuatilia nini kilichojiri.